Lakini tumshukuru pia mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini ambaye ndio spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa mabunge duniani IPU, Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Kwa kweli Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu amefanya kazi kubwa sana ndani ya jimbo letu la Mbeya, lakini pia ndani ya kata yetu ya Iyela. Kuna mambo mengi kabisa ameyafanya ya kujivunia katika miradi ambayo tutakayokuja kuizungumzia huko mbele. Utaona namna gani yeye Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambavyo amefanya kazi kubwa sana kuleta maendeleo kupitia mfuko wake wa jimbo, kupitia marafiki, lakini pia kupitia taasisi ya Tulia Trust. Lakini pia chukue fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza sana mbunge wetu nani mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera kwa namna ambavyo anavyosimamia maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, ndani ya jiji letu la Mbeya, lakini pia na ndani ya kata yetu ya Iyela. Amekuwa anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha maendeleo, fedha zinazoletwa na serikali, fedha zinazotolewa na halmashauri, lakini pia michango inayotolewa na wananchi inafanya kazi inavyotakikana. Lakini pia nimshukuru sana mkuu wetu wa wilaya Comrade Beno Malisa, mkuu wetu wa wilaya ambaye naye pia amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ndani ya wilaya yake hii ya Mbeya mjini, kwa namna ambavyo anavyosimamia, anahakikisha changamoto zote zinaondoka na kuona maendeleo yanakuja ndani ya jiji letu la Mbeya, lakini pia na kata ya Iyela inaendelea kuwa imara. Lakini pia nimshukuru sana na nimpongeze mstahiki meya wa jiji la Mbeya Sheikh Dul Muhammad Isa Rahmati kwa namna ambavyo anavyosimamia miradi ya maendeleo ndani ya halmashauri yetu ya jiji la Mbeya, hasa ukizingatia yeye anasimamia miradi yote ya maendeleo ndani ya kata zetu 36 ndani ya jiji letu la Mbeya. Anafanya kazi kubwa sana, anastahili sana kupongezwa, na kwa kushirikiana na baraza la madiwani wote kwa kweli tunawashukuru sana. Lakini mwisho wa siku tunamshukuru sana mkurugenzi wetu John Nchimbi pamoja na wataalamu wake kwa namna ambavyo wameweka mipango ya kuhakikisha 70% ya pesa zote za miradi ya maendeleo na zinakuja katika miradi ya maendeleo, na bado tunaamini mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi. Baada ya shukrani hizi, sasa nizungumzie tu swala la maendeleo. Swala la maendeleo ndani ya kata yetu ya Iyela limegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kwanza kabisa tukizungumzia kwenye eneo la afya, wakati tunaingia kwenye uongozi mwaka 2020 kata ya Iyela ilikuwa haina kituo cha afya, lakini leo hii tunavyozungumza huu mwaka 2024 tayari kata ya Iyela ina kituo cha afya ambacho kilianza kujengwa mwaka 2021 na kimekamilika mwezi Novemba 2022, na kituo kina majengo ya OPD kwa maana jengo la wagonjwa wa nje, lakini ina jengo pacha ambalo ni jengo la maternity, lakini pia na theater, lakini pia kuna jengo la kufulia, wenzetu wanasema laundry. Kwa hiyo kituo cha afya kimeshaanza kufanya kazi, kinatoa huduma za mama na mtoto kwa maana operation zinafanyika pale, lakini pia huduma za kinywa na meno zinafanyika pale, lakini magonjwa mbalimbali watu wanapata tiba pale. Na kwa kweli ule umbali uliokuwepo kipindi hicho cha nyuma, watu kutoka kata ya Iyela kwenda kituo cha afya cha Ruanda ambacho kiko ndani ya kata ya Ruanda, ama kwenda hospitali ya wilaya, kwa hospitali ya mkoa kwa maana iliyopo kata ya Forest, lakini kwenda hospitali ya rufaa ya kanda kwa maana ya Mbeya ambayo iko kata ya Sisimba, lakini pia kwenda hospitali ya rufaa ya Meta ambayo iko kata ya Mabatini. Kwa kweli imeondoa hiyo hali, wagonjwa wanatibiwa na madaktari tunao kutosha, wauguzi tunao wa kutosha. Kwa hiyo kwenye eneo la afya kwa kweli tunaishukuru sana serikali ambayo ilitupa jumla shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo chetu hicho cha afya. Lakini pia wametupa vifaa tiba, kuna taa ya operation, kuna kitanda cha operation, lakini pia kuna vifaa tiba, telescope kwa ajili ya kupimia nini, mambo chungu nzima. Lakini pia tumepewa na generator ambayo standby, umeme ukikatika yenyewe inafanya kazi. Kwa hiyo kwenye eneo la afya tunashukuru sana na wananchi wamefurahika sana. Kwa hiyo haya ni maendeleo katika eneo hilo la afya. Lakini tukija kwenye upande wa elimu, kwa kweli tunaishukuru sana sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wote niliowataja, akiwepo mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini ambaye ndio spika na rais wa mabunge duniani na viongozi wengine wote, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mstahiki meya, pamoja na madiwani, baraza la madiwani kwa ujumla wake, pamoja na nani na mheshimiwa mkurugenzi na watendaji wake. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa sana kwenye swala la elimu. Ndani ya kata ya Iyela tulikuwa tuna wimbi kubwa sana la wanafunzi wanaomaliza darasa la saba, hasa ukizingatia kwamba shule za msingi peke yake ndani ya kata ya Iyela ziko 7, kwa maana za serikali ziko 6, ya private iko 1. Lakini pia shule za sekondari tulikuwa nazo 2, kwa maana tunayo shule ya sekondari Samora na tunayo shule ya sekondari Iyela. Sasa kwa sababu ya wingi wa wanafunzi, kwa kweli ilifikia sasa hatua shule yetu ya msingi Iyela form 1 tu peke yake ilikuwa inachukua mpaka watoto 900. Kwa tumeanzisha shule nyingine ya sekondari ambayo inaitwa Old Airport Secondary School ambayo sasa hivi kwa mwaka huu iko kidato cha tatu, tulianzisha mwaka 2021. Sasa hizi inafanya vizuri na idadi ya watoto kwa kweli imepungua katika shule yetu ya sekondari ya Iyela kwa kuwa wengi sasa wanagawanyika. Na kata yetu pia ya Iyela ina shule za sekondari 6, 3 za serikali na 3 private. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tunaishukuru sana serikali na imekuwa ikiendelea kututolea sana fedha, kutupa sana fedha kwa ajili ya miundombinu ya uboreshaji wa vyumba vya madarasa, lakini pia matundu ya vyoo na mambo ni mengi, lakini tunashukuru sana serikali katika eneo hilo na fedha nyingi sana zimetumika katika eneo hilo. Lakini pia tukija katika eneo la miundombinu ya barabara, kwa kweli tunaishukuru sana serikali, tunawashukuru na viongozi wengine wote tuliowasema. Kweli barabara zimeendelea kuwa zinaimarishwa, zinajengwa kwa viwango tofauti, kiwango cha lami, kiwango cha changarawe, na kweli ule umbali uliokuwepo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kweli umepungua sana, kwa sababu barabara zinakwenda zinaimarishwa na zinaendelea kujengwa. Kwa hiyo kwenye eneo hilo pia tunaishukuru sana serikali. Lakini mwisho kabisa ambacho mimi nachowaomba sasa wananchi na wakazi wa kata ya Iyela, tulinde rasilimali hizi tulizopewa, kilinde kituo chetu cha afya, tulinde shule zetu, lakini tuzilinde na tuzitunze barabara zetu, kwa sababu serikali imetumia gharama kubwa sana katika kuboresha hizo barabara, katika kuzitengeneza, lakini pia hata katika mashule yetu haya ni gharama kubwa zimekuja, lakini pia hata katika kituo chetu cha afya. Kwa hiyo tukivitunza hivi vitu kwa kweli tutakuwa tumeitendea haki serikali yetu. Lakini pia tuna masoko yetu, tuna soko la Sido na tuna soko la Old Airport. Huduma watu wanaendelea kupata na wala hakujawa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunawaomba watu waendelee kuyatumia masoko yetu. Lakini pia ukija kwenye swala la ulinzi na usalama, tunashukuru hali ya ulinzi na usalama inaendelea kuimarika, hasa ukizingatia Mheshimiwa ama Kamanda IGP alifanya jukumu la kuwaleta makamishna katika kila kata. Kwa hiyo tunawashukuru sana makamishna hao, wanatusaidia sana kwa changamoto za mambo ya kiusalama zimepungua sana, na bado tunaendelea kusubiria miradi mingine. Kuna miradi inakuja ndani ya kata yetu ya Iyela, unakuja mradi mkubwa kabisa wa stendi ya kisasa ambayo itajengwa katika uwanja wetu wa ndege wa zamani, lakini kuna mradi ambao tayari una wenyewe upo kwenye mstari wa ujengwaji wa Soko kubwa tu la nafaka na nini kama ambavyo lile lililopo Kibaigwa. Kwa hiyo watu watakuwa wana sehemu ya kwenda kufanyia kuuzia bidhaa zao, kama mtu amelima huko nani kapata mazao yake, sasa soko la kuuza mahindi, maharage na nini, basi litakuwepo hapa, soko kubwa kabisa, watu watatoka maeneo mbalimbali watakuja kununua hapa na biashara itaenda. Lakini pia kuna barabara ambazo tutakazojengewa na sisi ndani ya kata ya Iyela kuna barabara mbili zitajengwa, lakini pia kuna mradi huo huo katika wenzetu wa mradi wa TACTIC watatujengea mradi wa uondoaji wa maji katika maeneo yetu, ambao mradi upo ndani ya kata yetu kuyatoa maji katika eneo hili kuwapeleka eneo ya Ilolo. Kwa hiyo haya yote ni maendeleo. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye uchaguzi sasa huu wa serikali za mitaa, basi wananchi wayaone haya yaliyofanyika na wawe sasa na kila sababu ya kuendelea kuwaamini viongozi waliowachagua, waendelee kukiamini chama kilichowaweka hao viongozi, lakini mwisho wa siku watarajie maendeleo zaidi na zaidi. Na hapa katika eneo hili la uchaguzi wa serikali za mitaa, ndio nisisitize watu wajitokeze kugombea. Wakina mama wenye uwezo wa kugombea wapo, wenye ushawishi wa kuona kwamba tunahitaji fulani awepo wapo, basi wakawashawishi hao wakina mama ambao wana uwezo na nini, ili na wao waingie kwenye maswala ya uongozi. Lakini pia wakina baba ambao tayari wapo na wengine wanataka kuendelea na wanataka kuomba, basi ili huu ndio muda wa wao kujipanga, ili uchaguzi utakapofika basi waingie kwenye uchaguzi. Lakini niombe tu wananchi wa kata ya Iyela tujikite katika kusimamia usalama, utulivu na amani ndani ya kata yetu, kwa sababu kama tutafika hatua tutavuruga uchaguzi, tutavuruga mambo mengine, tutakuwa tunaondoa usalama wetu. Hizi chaguzi zipo tu, tuache watu waamue wao kwa hiari yao, wanamtaka nani awe kiongozi, wamchague. Lengo sisi tupate maendeleo ndani ya kata yetu ya Iyela.
Miaka 5 ya nyuma na sasa Iyela imebadilika kwa ndani ya miaka 4 tuliyopo sasa hivi. Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza serikali, hususan Mheshimiwa Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Pia nimpongeze mbunge wetu wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson Mwansasu, nimpongeze diwani wetu kwa kusimamia miradi ambayo imeonekana ndani ya kata ya Iyela. Tulikuwa hatuna barabara, lakini kwa sasa tunaona barabara zipo, hususan kama hii iliyosimama hapa ni barabara kiwango cha lami inaendelea kujengwa hapa. Pia ndani ya kata yetu tulikuwa hatuna zahanati, lakini kwa sasa tuna zahanati ndani ya kata ya Iyela. Madarasa yalikuwa machache ndani ya shule zetu hizo ndani ya kata ya Iyela, sasa kuna madarasa ambazo imetolewa fedha kutoka serikali kuu, hususan Mheshimiwa Rais, tunaona yakijengeka. Kwa hiyo niipongeze sana serikali, tulipofika ndani ya kata ya Iyela tumeona maendeleo. Kwa hiyo niwaombe hata wananchi wenzetu walioko mitaani, tuenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, waweze kuchagua viongozi ambao wametufikisha kwenye maeneo haya, hususan maendeleo yanayoonekana ndani ya kata ya Iyela, kuanzia wenye viti wa mitaa mpaka 2025 madiwani, mbunge wetu Dr. Tulia, Mheshimiwa Rais, waweze kurejea tena madarakani ili waweze kututimizia zaidi malengo ya kata ya Iyela. Kama Mheshimiwa mbunge aliahidi kwamba atapambania juu ya barabara unayoiona hapa, Mheshimiwa diwani amekuwa kipaumbele kufuatilia na maendeleo, ni mtu wa kufuatilia, hana dogo lolote. Wananchi wakileta ofisini kwake anawasikiliza, tukimuita mtaani kwenye mitaa yetu tunayoishi anafika na anasikiliza kero zetu. Wito wangu kwa viongozi wa kiserikali waendelee kutusikiliza na kuendelea kutupambania kutatua kero zetu, kutusikiliza pia na kuleta maendeleo. Kwa mfano Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu tumemuona akifika misibani, tunapokuwa tuna shida anakuja misibani naye analia na sisi. Watu wanapata majanga wakiunguliwa nyumba zao anaonyesha ishara, anaweza kuwasaidia kwa kipato. Sio kwamba ni tajiri sana, lakini mtu mwenye moyo wa kutoa na kujali wananchi wake. Kwa hiyo tunajifunza mengi kwa viongozi wetu, ni watu wenye huruma kwa watu wanaowaongoza, pia ni watu wenye kujali. Kwa hiyo mimi nawaombea maisha marefu, Mungu aendelee kutunza afya zao ili waendelee kutupambania.
Mimi niseme kwa mkoa wa Mbeya, kwa umri nilipofikia hapa, kwa hali ambayo nimeanza kuiona mkoa wa Mbeya, naona Chama cha Mapinduzi kitaongoza miaka mingi sana, kwa sababu kiu ya wananchi wa mkoa wa Mbeya ambao tulikuwa tunaonyesha hali ya utofauti ilikuwa ni kwa ajili ya maendeleo, lakini kwa hali ya maendeleo tunayoiona sasa hizi inakuja kwenye mkoa wetu, haina haja ya kuhangaika, kwa sababu tumeona barabara nne zinaenda kujengwa, zinajengwa.
Tunaona miundombinu mbalimbali ikiendelea, zote hizo ni jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita. Tukiona mambo mengi upande wa mambo ya maji, wanachimba mitaro sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuongeza miundombinu, yote haya ni maendeleo kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Tunaona barabara za lami zikiongezeka kata mbalimbali, zote hizo ni jitihada za serikali ya awamu ya sita. Hivyo vitu vyote siku zetu za nyuma hatukuwahi vikiendelea kwenye mkoa wetu. Alafu pia nimpongeze sana diwani wa kata ya Iyela, ni diwani wa mfano, ni msikivu, ni mfuatiliaji sana wa miradi. Sisi kwenye eneo letu la Old Airport hapa kama wamachinga kwenye eneo hili hapa tumemwona mambo akiyafanya kwenye kata ya Iyela, anatupa ushirikiano wa kutosha. Jambo dogo kwake ni kubwa, muda wote ni msikivu, tukimwomba kuja sokoni hapa anatusikiliza. Kuna shughuli zote za aina mbalimbali kwenye kata hii hapa tunamuona ni mwepesi sana wa kufikika, na tunashukuru sana. Tuliomba lami kutoka barabara Vunja Bei kuja hapa, tunaona barabara inakwenda kwa kasi sana, wakandarasi wako barabarani, wako saiti, wanaendelea na kazi, tunaona dalili nzuri hizi. Hii yote ni matunda ya awamu ya sita. Hatukuyaona miaka mingi. Tulipewa maneno ya kakasi mengi, tukiambiwa kwamba hili eneo ni uwanja wa ndege. Sasa wale watu walikuwa wanasema ni uwanja wa ndege wa dharura, na hii hali tunaenda kuiona saizi hii sasa majibu wanayapata. Ina maana kwenye uwanja wa dharura kunakuwa na lami katikati. Umeona? Majibu tunayaona. Tunaona kuna hela Mheshimiwa Rais alishatoa kwa ajili ya kuboresha soko letu ili hapa. Tumejengewa paving, usimamizi wa kutosha, wameonyesha ushirikiano, paving pamejengwa. Tunaona daladala gari za kwenda mkoani Tunduma, Chunya zinakaa sehemu rafiki na shughuli zao. Pia tumeona tumejengewa mashedi ya mtumba mazuri, tumejengewa mabanda ya kina mama ntilie mazuri, tumejengewa vyoo vya kisasa ambao tulikuwa hatuna siku zote. Zote hizo ni jitihada za viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wanafanya vitu kwa umakini kuhakikisha hela aliyotuma Mheshimiwa Rais inafanya kazi ile ambayo imekusudiwa. Mimi niwapongeze sana kwa hii, nasema tuna imani na viongozi wetu ambao wako madarakani, umeona, na uchaguzi unaokuja tuko nao pamoja mitano tena, sisi kama wafanyabiashara wa eneo hili.